Hebu njoo. Hebu njoo. Hebu nenda.
Haya, karibu ndani.
Ah, mimi wala hata siingii. Nitakuja siku nyingine baadaye, nishapafahamu. Next nitakuja tu, wala usiwaze.
Ungekaribia unywe hata juisi jamani.
Hapana. Ifa kuna sehemu na wahi, afu isitoshe nahisi kama mambo yako ya shule bado unayo. Sasa tukaingia stori zikawa nyingi. Mwisho wa siku ukataka nisubiri hadi chakula.
Haya sawa, afu tulivyokuwa kwenye gari nilisahau kukuuliza. Sasa hivi unajishughulisha nini?
Ah, sasa hivi bado sijakuwa na kazi, lakini nilipitia mengi. Nilienda chuo nikasomea uinjinia wa barabara, nikarudi nikaona bado, nikaenda nikasomea majengo bado. Mara mwisho nikaenda nikasomea uhasibu. Sasa hivi ndo kuna kibenki fulani nafuatilia. Mwisho wa siku mambo yakiwa mazuri, alhamdulillah.
Haya, Mungu akusaidie.
Nashukuru. Sasa hebu chukua namba yangu, maana simu nimeacha kwenye chaji, tutawasiliana. Nikiwa nakuja ni vizuri nikikupa taarifa kuliko kuvamia.
0.
Ah, namba ni 0652 50 25 70.
Haya, karibu sana.
Basi poa. Halafu nifa najua kuna kitu kama kinanishangaza hivi. Ambao kweli maisha ya kombolewa. Nakumbuka shule tulikuwa tunakuburuza ulikuwa mwisho. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo umebutua mwenzetu.
Umeshaanza hivyo.
Sasa mimi acha niwahi.
Basi hamna shida, Mungu akutangulie.
Basi poa.
Mimi sikutoi sasa.
Ah, usiwaze.
Haya.
Usiwaze. Haina noma.
Nimekwambia sogea hapa.
Hatari ujue.
Mary, unanielewa unielewi? Hebu sogea hapa.
Dada mwenyewe ameshaanza kuhisisi kitu. Ah, mambo tufanyie huko nje bwana. Nenda kanitie huko nje bwana, sio humu tutakutwa humu.
Hakukute nani akati yeye kaenda kazini.
Kuja kwetu tufanyie nje, sio hapa. Dada mwenyewe ameshaanza kuhisi kitu.
Hakuna yoyote aliyohisi hapa. Wewe ndo unajishtukia mwenyewe. Hebu acha kuishi kwa pressure. Sogea hapa.
Ujue tukikutwa wewe utapona, mimi ndo nitakayeangamia.
Hakuna yoyote atakayekufukuza kazi, hakuna jambo lolote baya atakukuta. Hebu sogea. Hebu njoo. Hebu njoo. Hebu nenda. Nenda. Hebu acha kuishi.
Nani? Nani? Kumbe dada.
Wewe mbona umeacha milango wazi?
Atakuwa macho huyo. Mimi nilifunga, atakuwa macho ameingia kunywa maji.
Alafu kwanza natoka korido mikelele mikelele, uko na nani huko ndani?
Hamna, nipo mwenyewe nachezea simu.
Jana nilikupa bahasha yangu umeweka hapo?
Iko pale pale mezani, kwenye meza ya chakula pale.
Natoka. Hakikisha milango yote inafungwa.
Sawa.
Na umwambie huyo macho. Leo nikikuta tena hajamwagilia.
Ni mke wako.
We. Amekuja kufika nini sasa?
Kuna kitu alisahau. Kashachukua akaondoka.
Ameondoka eh?
Moyo ulifanya hapo. Nikasema nimekwisha leo.
Lakini asingeweza kuingia chumbani kwako. Mimi ndio niamini mimi nishampiga marufuku. Marufuku kuingia chumbani kwa mfanyakazi iwe wa kiume au wa kike. Na ananijua. Nikimkuta chumbani kwa mtoto kwa mfanyakazi wa kiume shida, nikimkuta chumbani kwa mfanyakazi wa kike shida. Anafuata nini?
Wewe umefuata nini? Upwilu.
Sio upwilu bwana. Mimi bwana kiukweli. Hapa kidogo yangu haijatulia, acha nikapumzike.
Upumzike vipi sasa?
Naenda chumbani.
Na natoka wapi?
Upo hilo tena.
Sio sema ni mimi wewe.
Nimekumiss.
Sasa
Unashtuka nini sasa? Kipi kinachokushtua wewe Mary? Kwa mavazi hayo mimi nitashindwa kukushika kiuno jamani?
uogopa
Dada, nimuogope nani kwenye huu mji wakati ni mji wangu jamani?
mwenye nyumba.
Mama ni nyumba atakufanya nini, atanifanya nini mama? Labda umwambie wewe. Lakini sitaweza kuonyesha dalili yoyote kama mimi na wewe tunatoka kimahusiano. Imekuwaje leo ukawa unafanya usafi ukiwa na hali hii?
Hamna. Nataka nikimaliza hapa nikaoge.
Ukitoka kumalizia ukaoga, kwa siku zote tunavaa dera jamani. Sasa dada yako yuko wapi?
Ametoka.
Okay. Au unaweza ukashangaa ni ghafla tu, lakini leo nalihitaji penzi lako.
Humu ndani.
Ni wewe sasa uchagualo. Nataka humu humu. Sasa niwe chumbani kwako au kwangu mimi? Chagua sasa, ugenini au nyumbani?
Kwangu.
We kila siku tu. Ah, sawa, haina shida. Basi utanikuta.
Sawa.
Aya. Usichelewe sasa. Ole wako.
Baby, mbona hujaenda kazini? Alafu mbona kama uko sawa?
Mary, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikisema mzuri, ni mwanamke una vigezo vyote vya kuitwa mwanamke. Una vigezo vyote vya kuitwa mke. Sijui nilipotea wapi. Sijui nilikwama wapi mpaka kuoa mapema. Laiti ningechelewa, ningekupata wewe Mary. Basi ningepata tasubira, ningekupata wewe Mary. Haraka haraka haina baraka. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikisema mzuri, yani mimi nakuhitaji wewe wangu na nakupenda sana. Yote 9 10 leo sijaenda kazini ni kwa sababu yako wewe Mary. Na nafahamu unajua. Sasa hizi mke wangu. Habari yako mke wangu?
Hebu rudia ulichosema. Ni mwanamke mzuri sana. Simkuti.
Mke wangu. Mke wangu. Shit. Come on. Baby.
Mary.
Nini?
Mary, mbona umebadilika sana siku hizi?
Rangi gani?
Mimi naye asubuhi tumeonana wapi?
Ili iweje sasa?
Kwa unapita hapa hata bila salamu wote unakusalimia shida, sio?
Kama nimegafirika, si unatakiwa uanze wewe au?
Lakini mimi sijakuzoea hivyo hata kidogo. Yaani umebadilika kwa muda mfupi sana.
Bwana, ukimaliza hiyo kazi yako hapo, dada amesema msafishe gari yake anataka kutoka.
Sema poa tu. Wewe ushapata kichwa sasa hivi. Wewe si ndio boss sasa hivi? Hamna noma. Shota mapembe utaongezea mkia. Mambo gani?
Nadhani majukumu, si unajua tena.
Wewe wifi umewahi sana.
Si unajua tena. Mimi ndio kila kitu. Mimi niende hivi.
Sawa, lakini wifi, swala la kakako linaniumiza kichwa sana.
Wifi yangu, ondoa pressure. Wewe ndio mwenye nyumba, nyumba ni yako kwako. Kwa nini unakuwa na pressure? Kuwa na amani. Kama mbaya unaye hapa ndani, utafahamu tu wifi yangu.
Naumia wifi.
Najua unaumia, lakini kuwa mvumilivu. Na pia hata kama yuko wa nje, vuta subira, mpeleleze vizuri, utajua tu. Na mimi wifi yako niko nyuma yako. Unaambiwa ukiwa na kipofu usimshike mkono, maana utakapomshtua mapema atashtuka. Sasa kama yupo humo ndani, ah bwana, utamkamata. Na mimi niko nyuma yako, wala usijali.
Ah, haya wifi, wewe na wewe una haraka, umempigia bodaboda wako, si ningekupeleka?
Wifi, mimi huwaga mara nyingi sana natembea na namba ya bodaboda yangu kwa sababu sitaki kumsumbua mtu. Kama hivi sasa hivi wewe unatakiwa upate muda wa kupumzika, sio kuhangaika hangaika. Pumzika wifi yangu, usijali. Sawa.
Haya, ngoja nikutoe hadi hapo alipo.
Haya, asante wifi yangu.
Haya.
Unajua bana Mambwende, mshikaji wangu wewe unanichanganya sana. Yaani kila nikikuletea mfanyakazi bwana Mambwende wewe hakai. Mwezi wa kwanza nimekuletea mfanyakazi, hakukaa, ameondoka. Mwezi wa pili nikakuletea mfanyakazi, hakukaa. Yaani kila mfanyakazi ninayomleta yeye kwako hakai, anaondoka. Wewe una matatizo gani mshikaji wangu?
Kakaangu, baba mimi nikwambie tu kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu. Kila mfanyakazi anayekuja pale hakidhi vigezo tunavyovihitaji mimi na mke wangu. Kama ulivyosema mwezi wa kwanza mfanyakazi uliomleta ameondoka, lakini ameondoka hana nidhamu. Sisi tunahitaji mtu mwenye nidhamu na nyumba aiheshimu. Mfanyakazi wa pili amekuja pale hayuko sawa. Yaani nikisema hayuko sawa maanangu ni kwamba hajali swala la usafi. Mke wangu anatoka kazini anarudi anakuta jiko chafu, chumbani kuchafu, vyooni hapajadekiwa, hapajafanyiwa usafi wa aina yoyote. Unless otherwise mke wangu sasa anakuwa analalamika sana. Na kulalamika kwake sasa mimi kunanipa wakati mgumu sana kiasi cha kwamba mpaka naona na mimi sasa niavae majukumu ya kuwa kama baba. Ndio maana nakwambia sasa mfanyakazi huyu hanifai na hamalizi mwezi, na hamalizi mwezi kweli kutokana na tabia zake hazikidhi.
Hilo nalo nalizungumza wana si kupingi na sina uhakika nalo kivile. Ila mimi nachojua kwamba wewe una matatizo kwa sababu haiwezekani wafanyakazi wote wewe wanaondoka tu mshikaji. Unajua umenishtukiza sana rafiki yangu. Sasa unajua mimi napata lawama sana ni vijijini.
Mimi sina matatizo, na labda nikwambie tu achana na hizo lawama. Achana na hizo lawama, lawama zitakuua kakaangu. Funga mkanda. Funga mkanda. Simu. Macho! Bwana mfanyakazi huyu bwana kuita kwake mbinde si kiziwi.
Matatizo yenyewe.
Macho! Njoo bwana.
Samahani bosi.
Bila samahani. Hebu kalete simu yangu pale, nimesahau kwenye meza.
Ah, sawa.
Haraka basi. Umemwona huyu? Huyu ni hatari kwenye masuala ya usafi.
Nimeona kuna muda pale alikuwa anakata kata majani.
Hii hapa bosi.
Asante.
Sawa.
Hebu nifungulie geti basi.
Ah, sawa.
Ndugu yangu Macho. Vipi mzee?
Da, fresh vipi?
Kama kawaida wakati naona umetulia mzee.
Fresh vipi?
Ndani ya mjengo mkubwa, jengo lenye kila kitu. Mahali ya wote hapa ulimwenguni tunaiyo. Natamani kuwa nayo hiyo mzee. Ila wewe umetulia. Ila labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sijajua una ujasiri wa kiasi gani kuweza kuishi ndani ya hii nyumba. Hii nyumba hakuna mfanyakazi yeyote aliyeweza kuishi humu akadumu ndani ya miezi miwili mitatu pasipo kuondoka. Sawa? Sasa najiuliza, wewe ndugu yangu umepata ujasiri wa kiasi gani mpaka kuweza kuishi? Labda ungenipa siri ya mafanikio ya wewe kuweza kuishi ndani ya nyumba.
Unajua mimi sijakuelewa unamaanisha nini mpaka sasa hivi. Wala sijakuelewa na kitu gani unakizungumzia.
Sasa hujaelewa kipi ndugu yangu wewe? Mimi nachozungumza kuhusiana na nyumba hii, unaona hii nyumba, hii nyumba mali zake zote sio za halali. Hawa mali zao wamepata katika njia ya ushirikina. Sasa najaribu kujiuliza, watu wote wanaoishi katika hii nyumba lazima wakimbie. Wewe mwenzangu umeweza kustahimili. Sasa unipe siri ya mafanikio na mimi niweze kuifahamu.
Kwani nyumba ina ubaya gani?
Hii nyumba baba wa mjengo na yule mama wa mjengo ni Freemason.
Freemason?
Unauliza? Alafu kumbuka mimi na wewe tangu mimi nakufahamu wewe vizuri na unanifahamu mimi vizuri. Tangu tupo hivi mpaka tunafikia hatua ile na madevu yetu tunajuana. Mzee, hii nyumba ni ya Mafrimason na nakuhakikishia kitu kimoja. Kama hujatoa kafara wewe. Sidhani. Sasa hivi. Unajua bwana Macho nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nakumbuka kule kijijini, kipindi tunacheza mchezo wa korosho. Ile mchezo ilikuwa mitamu sana. Ile michezo ilikuwa mitamu kweli kweli. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nyumbani na shughuli ya kwenda kufua nguo. Acha mimi nikuache ndugu yangu hapa kwa muda huu. Ndio unanielewa mzee? Ana Macho.
Baadaye haya.
We Mary!
Bei dada.
Haya, umeanza lini kwenda kuoga na kanga moja?
Sasa dada, mtu akienda oga anavaa nini? Jinzi au gunia?
Tafadhali sana usinichekee. Kuna mume wangu humu ndani, sawa eh?
Sasa mume wako kafikaje hapa na mimi naenda kuoga?
Sitaki uwe unavaa hivyo.
Nivae nini? Nivae.
Ukienda kuoga jistiri.
Basi sawa.
Macho! We Macho!
Naam.
Wewe ulikuwa wapi na kuita muda wote huu?
Nilikuwa namwagilia maua kule nje.
Wewe emka. Mary yuko wapi?
Mary ametoka.
Kaenda wapi?
Sijajua.
Kaka yako naye?
Kaka naye ametoka.
Ametokaje akaacha gari?
Sijajua bosi.
Una kitu unajua unanificha, si ndio?
Hapana, mimi sijui chochote bosi. Sijui kweli.
Kati ya kaka yako na Mary nani alianza kutoka?
Kaka ndo amewahi kuondoka.
Alafu
Meli ndo akafuatia nyuma.
atoka hapa, nenda kaendelea na shughuli zako.
Lakini bosi mimi sijui chochote lakini. Sio kaja kumwambia mimi
Ne! Mjomba, kama nilivyokuambia, mume wangu mimi anatembea na msichana wangu wa kazi na nina uhakika kabisa.
Oh. Yaani mjomba, kitu niliko nkakielewa mimi hapa, wewe mjomba utakuwa unasikiliza maneno ya kuambiwa.
Sasa mjomba, mimi nimsingizie mume wangu mimi ili nipate nini?
Mjomba, kwa jinsi ninavyomfahamu mimi yule mjomba wangu, hawezi akafanya uchafu kama huo, maana huo mjomba ni uchafu mkubwa.
Mjomba, hata wewe ni shahidi, unajua kabisa ninampenda mume wangu, tena ninampenda sana. Siwezi msingizia. Ila kwa hiki ninachokwambia ni ukweli mtupu. Nimebakiza kidogo tu, ushahidi ni ushike mkononi. Na nitakapoushika ushahidi ndipo mtakapoamini.
Sawa sawa, sasa hapo mimi ndo nimeanza kukuelewa vizuri. Cha kufanya mjomba, unasikia vizuri? Wewe kamilisha huo ushahidi wako, ukiupata tupigie simu wote familia tukutane hapa, ili huyo mtu anaofanya huo utumbo aumbuke hapa.
Hamna shida. Yaani mimi nikishaupata nikikamilisha nitawapigia wote simu mje.
Sawa sawa. Basi kama umenielewa vizuri mjomba, mimi ngoja nikuache.
Haya mjomba, asante.
Sawa, sasa na wewe karibu kwetu.
Haya, karibu sana.
Ndio bosi. Ah, nakwambiaje, mzigo mimi ninao. One time tu mimi nitakuwa nishafika hapo. Niamini. Yaani dakika kadhaa tu mimi nitakuwa nishafika. Mzigo ninao mimi ninavyokuambia hapa. Sasa wewe hutaki kuniamini? Wewe si umenipa kazi? Mimi nishafanya kazi. Elewa hicho. Mimi nijie dakika 2 basi. Oh, mwizi! Oh!